Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tuendelea na nasaha zetu fupi. Ndugu mtazamaji, bila shaka ni mara nyingi tunaongea na kusisitiza watu wawe na tabia njema, na mashekhe wengi wanaongelea jambo la tabia njema, lakini tu vitu vingine tukiwa tutaviongelea kiupana na kiurefu tutaongelea mambo mengi. Tukija tukioleza kuhusu tabia njema, basi ni mambo mengi mno tutayataja, lakini mimi leo nahitaji kuwaelezeni misingi mitatu ya tabia njema, yani nguzo tatu za tabia njema. Yote mazuri ambayo kwamba mtaamrishwa au mtaelezwa kama katika tabia njema itakuja kusimamishwa na hizi nguzo tatu, na atakayesalimika na atakayekuwa na hizi nguzo tatu, basi huyo bila shaka ni lazima awe yuko na tabia njema kwa mambo yake yote. Je, unahitajia kujua nguzo tatu hizo ni zipi? Basi ni hizi hapa. Nguzo tatu ni hizi hapa. Yani mtu ambao kwamba atakakuwa na tabia njema baina yake na Mola wake, atakakuwa na tabia njema baina yake na nafsi yake, atakakuwa na tabia njema baina yake na viumbe wenzake ama na waja wenzake, basi ahakikishe kwamba yeye itakuwa havifanyii kazi hivi vitu vitatu ambao kwamba ni nguzo za tabia njema, ikiwa umesalimika na hizi vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni kitu kinachoitwa matamanio. Kitu cha pili ni kitu kinachoitwa tama, yani tamaa. Kitu cha tatu ni kitu kinachoitwa hasira. Mtu akiweza kuziwia nafsi zake kwa matamanio yake, na akaweza kuziwia nafsi yake kwa kutamani cha mwenzake, na akaweza kuziwia nafsi yake pindi atakapokasirishwa na mwingine, bila shaka huyu ndio mtu ambao kwamba ataweza kuwa na tabia njema kwa hali zote kabisa. Ukizuia nafsi yako kwa matamanio, bila shaka itakuwa wewe umehifadhi nafsi yako kuto kumwasi Allah kila wakati na kurudia maasi. Mmoja katika watu wema aliulizwa, mtu alikuja akamwambia, naomba uninasihi. Akamjibu yule mtu na kumwambia, usimdhulumu unayempenda. Mtu yule akashangaa, na saa hii nisimdhulumu ninayempenda, kwani ninayempenda nitamdhulumu vipi? Akarudi ili apate kufahamishwa zaidi, akamwambia, sote twapenda nafsi zetu, lakini wengi wetu twadhulumu nafsi zetu. Kuipenda nafsi yako ni kuikataza na machafu, kuipenda nafsi yako ni kuiamrisha mazuri. Kwa hivyo hapo ni kupigana vita na matamanio. Mchaji Mungu yajulikana pale anapotamani kumwasi Allah, kuweza kuighilibu nafsi yake na kupinga matamanio. Na mwanamume wa kweli ni yule ambao kwamba matamanio yake inakuwa mtumwa wake, wala yeye hawi mtumwa wa matamanio yake. Kitu cha pili ni tamaa. Ukiweza kujikinga na kutamani cha mwingine, ukakinai na chako, ukashukuru na kile Mungu alichokupatia, ukaridhia na kile ulichokuwa nacho, bila shaka wewe utasifika na tabia njema. Hautakuwa ni asidi, hautakuwa tayari kumdhulumu mtu, hautakuwa tayari kumwibia yoyote. Kitu cha tatu ni mtu kuweza kumiliki nafsi yake, kuto kuhudumia hasira zake, kwa kuwa hasira mtu atakaoziwia, akiziwia hasira zake atakuwa na tabia njema. Abdullah ibn Mubarak aliambiwa tukusanyie tabia njema katika neno moja, akasema tarkul ghadab, yani kuto kuhudumia hasira zako, bila shaka hapo itakuwa uko na tabia njema. Kwa hivyo usisahau misingi na nguzo za tabia njema ni mambo matatu, uachane nao. Uache kuhudumia matamanio yako, uache kutamani cha mwenzako, uache kuhudumia hasira zako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.